Unwani ya hutuba yetu ya leo, al-atharu ba'da ar-rahil. Ma atharuka ba'da rahilika min hadhihi ad-dunya? Ni athari gani utakazoziacha baada ya kuondoka hapa duniani? Ndugu zangu katika iman, umri wetu kila mmoja mahduda, una ukomo, umeainishwa. Unapomalizika lazima mtu aondoke. Na mwanadamu tangu unapokuja hapa duniani unaianza safari ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku inayokupitia inakusogeza na kukuweka karibu na mauti yako. Swali la msingi, hali ya kuwa haujui ni lini ajali yako inafika, ni athari gani unakwenda kuiacha hapa duniani pale utakapoondoka? Hii ndiyo unwani ya hutuba yetu ya leo. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi sahih ambayo akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يتبع الميت ثلاثة: أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان ويبقى واحد. يرجع أهله وماله ويبقى عمله. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatueleza uhalisia wa mwanadamu anapoondoka hapa duniani na safari anayoielekea mbele yake. Anasema mwanadamu anapofishwa akapelekwa kaburini, anafuatana na vitu vitatu. Ndugu zake watamsindikiza, mali zake wakati mwingine zitaambatana naye, zitamsindikiza. Inaweza ikawa ni gari, mwili wako ukawekwa katika gari lako. Kadhalika jambo la tatu ni matendo yako. Viwili vinarudi, ndugu zako watarudi na mali zako zitarudi, yatabakia matendo yako, ndiyo utakayobakia nayo katika maisha yako hayo. Takhayyal akha alkarim annaka mitta al'an, ifikirishe akili yako na nafsi yako kwamba hivi sasa mauti yamekukuta, muda wako uliopangiwa umekwisha. Ni matendo gani mazuri ulionayo ambayo yataendelea kukumiminia thawabu baada ya maisha yako? Ni athari gani nzuri ambazo umeziandaa, umezitengeneza, unataraji baada ya kuondoka kwako athari hizi zitabakia, athari hizi zitakuletea kheri katika maisha yako utakayokuwa nayo baada ya maisha haya. Ndugu zangu katika iman, inna min a'zamil a'mali ajra, miongoni mwa amali ambazo zina malipo makubwa, zina ujira mkubwa, hiya tilka al-a'malu allati tataadda naf'uha ila al-akharin, ni zile amali ambazo manufaa yake yanakwenda kwa watu mpaka kwa watu wengine. Ukisoma Qur'an, ukafanya adhkar, ukaswali, ukafunga, ukasimama usiku, matendo haya ni mazuri, lakini kheri zake na thawabu zake zinaishia kwako. Katika amali na ibada zenye malipo makubwa na zenye kuacha athari ni zile ibada ambazo manufaa yake yanakwenda mpaka kwa watu wengine. Ndugu zangu katika iman, mwanadamu anapokufa matendo ya kutenda yanakuwa yamekoma, hauna nafasi ya kuweza kutenda. Lakini tufahamu ndugu zangu, pale tunapokufa utatupitia muda mrefu sana tukiwa katika matumbo ya ardhi.
Lakini pia ndugu zetu watatusahau kabisa, watakuwa hawatukumbuki na athari zetu zitafutika, na watu wataendelea na maisha yao mengine. Unasahaulika, athari zako zote zinaondoka, hauna namna ya kufanya kitu kingine chochote cha kuweza kuongeza chochote katika yale. Hapa tunapata kufahamu ndugu zangu kwamba kinachoweza kubakia chenye maana ni zile athari nzuri ambazo umezitengeneza, ni yale matendo ambayo manufaa yake ni mutaadia, manufaa yake yanakwenda mpaka kwa watu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika Qur'an, katika surati Yasin, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Al-Allamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema hiya atharul hasanat, hiya atharul khair wa atharu sharri allati kanu humu sabab fi ijadiha fi hayatihim. Allah anapotuambia inna nahnu nuhyil mauta, anatukumbusha swala la kufufuliwa baada ya kufa. Hakika sisi tutawafufua waliokufa. Wanaktubu ma qaddamu, na tunayaandika matendo yao wanayoyakadimisha, wanayoyafanya yanarekodiwa. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, anatukumbusha kuyakagua vizuri matendo yetu kwa sababu yanarekodiwa. Wa atharahum, vile vile athari zao zinaandikwa. Athari ni yale mambo ambayo wewe umekuwa sababu kupatikana mambo hayo. Zinaweza kuwa ni athari nzuri na zinaweza kuwa ni athari mbaya, zote zinaandikwa. Ndugu zangu katika iman, annasu ba'da mautihim yanqasimuna ila thalathati aqsam. Tufahamu watu tunapokufa tunagawanyika katika makundi matatu. Liko kundi la kwanza la watu ambao pindi wanapokufa matendo yao yamekoma, yameisha. Lakini kuna kundi la pili, wanapokufa matendo yao mema yanabakia, athari zao zinaendelea. Na kundi la tatu, waliyadhu billah, Allah tukinge tusiwe katika kundi hilo, ni kundi la watu ambao wanakufa lakini athari zao mbaya zinabakia kuishi katika dunia. Kundi la kwanza ni wale ambao matendo yao yalikuwa ni yao binafsi, hakuna manufaa yenye kuendelea. Kundi la pili ni kundi ambalo wamefanya matendo mazuri ambayo athari zake zinakwenda mpaka kwa watu wengine, athari zake zinabakia kwa jamii. Anaondoka lakini anabakia kuwa yuko hai kwa matendo yake mazuri aliyoyaacha katika jamii. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu, inna min a'malil khair, hakika miongoni mwa matendo ya khairi yaliyokuwa mazuri, allati yabqa atharuha ba'da al-maut, matendo ambayo athari zake zinabakia baada ya kufa kwetu, ad-da'watu ila Allah ta'ala wa nashri al-ilm, ni da'wa kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafikishia watu khairi, kuwafikishia watu ilmu ya kumtambua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Pongezi kwa yule ambaye amekuwa ni sababu ya kusilimu mtu. Pongezi kwa yule ambaye amekuwa ni sababu ya kumwokoa mtu kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pongezi kwa yule ambaye amekuwa ni sababu ya kheri fulani kufanyika katika jamii na kwa watu fulani. Ndugu zangu katika iman, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, anayewajulisha watu katika kheri, anayewasaidia watu ikawafikia kheri, falahu ajruhu, anapata ujira wa wale watakaoifanya kheri hiyo na wale watakaofanya baada yao. Wewe ukiwa ni sababu ya mtu kuuelewa Uislamu, basi kila atakayeelewa Uislamu kupitia mtu huyo ambaye kaelewa Uislamu kupitia wewe, kheri hizo mnaendelea kugawana ila yaumil qiyama. Ndugu zangu katika imani, tupupie katika zile athari zinazobaki, tupupie katika matendo ambayo manafiuha mutaaddia, manufaa yake yanakwenda mpaka kwa watu wengine. Ayuha almu'minuna ibadallah, Miongoni mwa matendo ambayo as-saliha was-sadaqati al-jariya, matendo yaliyokuwa mema, matendo ambayo thawabu zake ni endelevu, ni yale aliyoyabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته. Mtume anasema hakika katika mambo ambayo yalhaqul mu'min, anayapata muumini, yanamfata muumini katika mambo mema baada ya kufa kwake, yuko ndani ya kaburi lake, ilman allamahu wa nasharah, ni elimu ya manufaa ambayo ameifundisha na akaitawanya, wa waladan salihan tarakahu, au mtoto mwema aliyemwacha. Ndugu zangu katika imani, mtoto mwema anaandaliwa kwa kumrithisha Uislamu, anaandaliwa mtoto mwema kwa kumfundisha akida iliyokuwa sawa, akakijua kitabu cha Allah, akazijua sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaandaliwa mtoto mwema. Kadhalika Mtume alayhi salatu wasalam akasema wa mushafan waratha, au msahafu aliyourithisha. Kuurithisha msahafu inawezekana ni kuwasaidia wenye kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, aidha kwa kuwapa nyenzo za kuweza kukisoma kitabu cha Allah, aidha kwa kuwasaidia, kuwalipia, kuwawezesha wakakisoma kitabu cha Allah, inaingia katika kuwarithisha kitabu cha Allah. Au naharan ajrah, au mtu amechimba kisima watu wakaendelea kunufaika na maji yale, hii ni katika mema ambayo ni endelevu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sadaqatan akhrajaha min mali, au sadaka aliyoitoa mtu katika mali yake, fi sihhatihi, akiwa ni mzima mwenye siha. Haya ni mambo ambayo anayapata mtu baada ya kuondoka kwake. Ndugu zangu, athari baada ya kuondoka, unaacha nini baada ya kuondoka kwako duniani kwa uhai huu mfupi ambao hakuna yeyote mwenye guarantee kwamba unamalizika lini, hakuna anayejua amebakiza kiasi gani. Kama kuna jambo la kupupia, ndugu zangu katika iman, ni kupupia matendo ambayo athari zake ni zenye kubakia baada ya maisha yetu haya mafupi. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ayuha almu'minuna ibadallah, enyi waja wa Allah, maisha tunayoishi haya dunia ni maisha ambayo sisi tumekuja baada ya wengi waliopita kabla yetu. Wamepita wengi hapa duniani, athari zao zimefutika, zimetoweka. Waliishi kwa watu wao, vipenzi wao, lakini walipoondoka vipenzi wao hawa walihuzunika, wakasikitika kwa muda fulani, kisha wakasahaulika na athari zao zimefutika. Lakini liko kundi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ja'alahum mubarakin, Allah amewabarikia katika umri wao, wameondoka lakini athari zao zimebaki. Wako katika matumbo ya makaburi yao, lakini kana kwamba wako hai, wanaishi, bado wanatajika, utajo wao upo. Wakitajwa watu wanaombea dua, wakitajwa watu wanaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wape Firdaus. Ndugu yangu katika imani, haupendi kuwa katika hao wanaotajwa kwa mazuri yao baada ya kuondoka kwao? Ndugu zangu katika imani, mifano hii iko hai hata katika mazingira yetu, katika mji wetu. Yako mambo ya kheri yamesimama, yako mambo mengi mazuri ya dini yamesimama, yanakwenda, lakini kila likizungumzwa jambo hilo anatajwa fulani, anakumbukwa fulani, na anakumbukwa katika yale yaliyokuwa mazuri. Daima iulize nafsi yako, mimi nikiondoka, hii jamii ninayoiacha, ndugu zangu hawa watanitaja kwa mambo gani? Mal athar alladhi tatrukuhu ba'da rahilika min hadhihi dunya, ni athari ipi unayotaraji kuiacha baada ya kuondoka kwako hapa duniani? Hili ni swali Yatakikana kila mmoja miongoni mwetu ulimshughulishe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah anasema fanyeni, i'malu, fanyeni, fasayara Allahu amalakum. Allah tabaraka wa taala ndiye anazikagua kazi zenu, ndiye anayekagua matendo yenu, ataona. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataona. Wa rasuluhu, na mtume wake, wal mu'minun, na waumini wataona. Waumini ni mashahidi. Sisi hapa duniani kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shuhadaullahi fil ardh, ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala hapa ardhini. Siku moja katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipita jeneza. Lilipopita jeneza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, anawasikiliza masahaba, wakasema mengi walioyasema, lakini jeneza hili walilitaja kwa uzuri. Fulani masha Allah alikuwa ni mtu wa kheri, amefanya kadha wa kadha katika mambo ya kheri. Mtume alayhi salatu wassalamu akasema wajabat. Likapita jeneza lingine, wakamtaja mwenye jeneza lile kwa mambo yasiyokuwa mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno yale yale, wajabat. Akauliza muulizaji, ya Rasulullah, unakusudia nini? Limepita jeneza la kwanza ukasema wajabat, limepita jeneza lingine ukasema wajabat. Ma maana wajabat? Nini maana ya wajabat? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, yule ambaye mmemtaja kwa mazuri, mmelisifu jeneza lake, wajabat lahul janna, imemwajibikia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye mmemtaja kwa mabaya, wajabat lahu nar, umemwajibikia moto. Kisha akasema antum shuhadaullahi fil ard, ninyi ni mashahidi wa Allah hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni tambihi, udhakiru biha nafsi wa ikhwani, naikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu, kila mmoja afahamu umri wetu ni mfupi, umewekewa ukomo, lakini kwa bahati mbaya sana hatujui ni lini. Pupia yale matendo ambayo athari zake ni zenye kubaki, ili uwe ni katika watu ambao wataishi baada ya kufa kwao. Sallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan waj'alna min ar-rashidin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum rahimakumullah.